Mapaka ni eti mapaka. Nyama pacha.
Umetuitaje wewe mtoto? Hivi ndugu yangu umesikia alichotuita huyu?
Nimemsikia sikatuita sisi nyau, yani wale nyau nyau, au nimesikia vibaya?
Wewe mtoto unachokitafuta utakipata sasa hivi. Sisi unatuita sisi mapaka. Sisi tumekuwa mapaka, tuna mikia sisi.
Au tuna manyoya?
Wewe. Wewe.
Mmenitoka jamani, ulimi hauna mfupa mapaka.
Umeona? Umeona? Umerudia tena vile vile. Ina maana umekusudia kutuita hivyo. Mimi nitakuja kupita na miguu yako hiyo na zote, babako aje nyumbani pale kuleta kesi.
Alafu mimi najiuliza kuteleza gani kuteleza huko kutoka kwenye paka mpaka kwenye paka mapacha. Wewe kutoka kwenye paka mpaka pacha wapi na wapi? Wewe mtoto atugea sisi lawama, nakwambia.
Hata kama bahati mbaya, haiwezekani kutoka kwenye mnyama hadi binadamu. Huyu anafanya makusudi.
Muone kichwa chake kama kiazi mbatata.
Ah, mmeona mimi mnanifananisha kiazi mbatata.
Ndio wewe kiazi mbatata. Sasa sisi tungeanza kukutania kama hujaanza kukutania.
Mwangalie kwanza, na bado mwangalie miguu yako kako leo imekaa hivi. Ukitembea kama unarudi nyuma na punye hilo kaa shilingi 20. Mwangalie kwanza.
Mmeona, ndio maana mmevaa t-shirt za kike.
We, za kike ziko wapi? Za kike ziko wapi? Za kike zina manyonyo hizi. Manyonyo yako wapi? Nionyeshe hizo za kike zina manyonyo. Wivu tu.
Anatuonea wivu ndio. Za kike wakati umeona zinameremeta hizi. Nyewe kwenu hata hauna huyo. Mwangalie mfupi kaa kimbala mwisho.
Ndio niiteni kimbamsho, lakini hizo nguo za kike.
Wewe ulisikia wapi?
Na una ushahidi gani hizo nguo kama za kike? Una ushahidi gani?
Tangia lini wanaume wavaa nguo za pinki? Tangia lini?
Mbona Beyonce kwenye Grammy kapanda kabisa, ana perform kwa macho yangu nimemuona.
Na mbona logo ya Mange Kimambi ina pinki? Huyo wivu.
Mage na Beyonce wa kike, nyinyi je?
Sisi wa kiume usituulize maswali yako ya ajabu ajabu hapa.
Unatuuliza maswali ya mitego mitego ili utukamate. Nakwambiaje, ukiona rangi kama iko hivyo mpaka Beyonce kaipenda mpaka Mange Kimambi, ujue basi hiyo rangi inapendwa.
Na nyie kubalini na nyie wa kike.
Wewe unasemaje?
Tukamata wewe, subiri tuipo siku yako wewe.
Wewe si unamchekea yule.
Mimi nikimkamata nampiga makonzi.
Ana tabia anaenda kuchezaga pale Sharif Shamba pale.
Ah, kwenye kile kishamba kile tunaye yule.
Subiri yeye. Wewe kichwa mdako unafanya nini hapo?
Anacheza mdako.
Unafanya nini?
Malizia tu, anacheza mdako wa kike eti naye. Sasa kwa tabia sisi tumevaa nguo za pinki huyo. Mwangalie kataa tayari.
Nani kacheza mdako? Mimi nimecheza mdako mimi?
Ah ah, uchezi mdako unafyatua matofali.
Mimi ufyatui matofali, unaendesha gari na tena gari unaloendesha inaonekana wewe mzoefu. Una ile alama L Lena. Gari unaoendesha ni malori, masemitea na makentale.
Asa huyu yake haiandikwa Lena, ile L sio Lena. Ina maana learning process. Wewe kwa tabia sisi tumevaa pinki, wewe unacheza mchezo wa kidada.
Tena huo mchezo una manyonyo. Historia yake waliocheza wakina Malkia Elizabeth, wakina nani, Maria Clara.
Malichui, Malima, wote walocheza, wote malimali na walocheza wote.
Yote mali mali. Yaani
Yaani wana historia miezi mitatu anaota machuchu.
wewe utatuambia nini hapo cha kujitetea?
Wakati mimi nilikuwa naandika mwiki hapa chini na nisingizia.
Ehe, haya tunakusingizia, tuambie santi nini hiyo? Santi Kentoni au santi East Africa?
Au Santi Maria, maana wenzio wote wanatumia laptop, wanatumia ma iPad kuchezea. Wewe unaandika homework chini. Haya, mwalimu anasaishaje?
Hiyo digito gani hiyo? Watu baada ya kwenda mbele wanarudi nyuma. Wenzetu wanatumia ma iPad, Apple. Wewe unaandika chini hiyo santi nini?
Hiyo
Maana hata kayumba yenyewe hawapo hivi.
kweli hiyo michezo ya kike.
We kubali unacheza mdako tukutunge jina kama Safia, Adija, au Rukia, Birukia.
Maimuna, Mariamu.
Mimi sitaki mnanitaja majina ya kike, sipendi.
Haya bwana, tukuite ya kike. Sasa hivi tutakuwa tunamuita Sofia.
Ah, Safia achana nayo. Sasa hivi tutakuwa tunakuita Biashura.
Haya bwana, Jachira sio vizuri, achana naye. Sasa hivi tutakuwa tunakuita Mariamu.
Hayo bana ya Kiislamu ndio tunakuita Christina.
Usimuite Christina bwana, wewe unasoma international, tutakuwa tunakuita Susan.
Au unasemaje?
Alafu nyinyi sipendi.
Stendi soko, malizia maneno, sije kwenda huku badala ya huku. Kama tukwenda Mkwajuni tukaenda Kimara. Malizia maneno.
Na mtaona naenda kuwaroga nyinyi.
Bwana wewe, koroga vizuri ikolee hiyo.
Bwana we koroga vizuri kolee.